Kwenye hii dunia unaweza ukamwona mtu anatembea, kuna jambo analo ndani, anaishi, hata akimwambia mtu, huyo mtu hawezi kumwelewa. Lakini akifungua sauti yake leo kwa Bwana, akimwambia Bwana ingilia kati. Unajua aliponiambia kwamba Bwana ataingilia kati, alikuwa ananiambia zile secret issue, yale maombi ambayo hujawahi kuyaleta madhabahuni. Yamkini uliwahi kuyaleta lakini hajapata suluhu. Kuna mambo ambayo rafiki yako haujawahi kumwambia, mpendwa wako hujawahi kumwambia, ndugu yako hujawahi kumwambia, mume wako hujawahi kumwambia. Yamkini umemwambia lakini hujaona suluhu. Ndio anasema hivi, nazitaka hizo kesi leo niziingilie kati, ambazo zimeshindwa kutatuliwa kwa namna ya kibinadamu. Bwana Yesu asifiwe. Sema Bwana Yesu, naomba ingilia kati leo. Naomba ingilia kati leo. Mimi leo nina kesi yangu. Mimi leo nina jambo langu lililoshinda akili ya wanadamu, lililoshinda madaktari, lililowashinda watu, lililowashinda wazazi wangu. Leo nalileta kwako. Naomba ingilia kati. Naomba ingilia kati. Na upako wa imekwisha utende kazi juu ya maisha yangu. Tunapozungumza upako wa imekwisha, ni Mungu kulishughulikia tatizo na likaisha. Yaani sio kusubiri tena ya kwamba ngoja tuombe kesho. Upako wa imekwisha ni kwamba analishughulikia tatizo leo, linaisha leo. Yaani sio kesho, leo. Na ndio maana inategemeana kiwango cha watu kuelewa. Mungu ili alete suluhu analituma neno. Neno ndio linamuokoa mtu. Anasema ulituma neno likawatoe katika maangamizi yao. Sasa amenituma, ameniambia Benjamin, kawaambie leo wanitake mimi Yesu niingilie kati kesi zao, niingilie kati matatizo yao. Mimi nasema yawezekana umelitunza, litunze hivyo hivyo, lakini kisima kikitimuliwa baadaye, mwambie hili hapa, mwambie hili hapa, mwambie hili hapa. Dunia tuliyokuwa nayo sio watu wanaweza kubeba mambo yako. Unaweza ukawaambia mchana, sasa umewambia saa 7, saa 8:30 wameyatangaza matatizo yako, lakini yuko Yesu ambaye anasema leo ataingilia kati, na akiingilia kati utawaambia nilikuwa na so ameingilia kati. Natangaza ya kwamba Bwana anaachilia upako wa imekwisha. Kila tatizo lina suluhu kwa Bwana. Nasema kila tatizo lina suluhu kwa Bwana. Nasema kila tatizo lina suluhu kwa Bwana. Yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Yesu yanawezekana. Yaliyowashinda wanadamu, Yesu anayaweza. Walioogopa wanadamu, Yesu anayaweza. Waliochoka wanadamu, anasema wapa nguvu wazimiao, hata vijana na wazee watazimia, bali wamngojeo Bwana watapata nguvu mpya, watapaa juu tena kama tai, watapata nguvu mpya katika uchumi, watapaa juu kama tai, watapata nguvu mpya kwenye mahusiano, watapaa juu kama tai, watapata nguvu mpya kwenye huduma, watapaa juu kama tai, watapata nguvu mpya kwenye elimu, watapaa juu kama tai. Katika kila jambo Bwana anayo suluhu ya kutatua tatizo. Narudia tena kwa ujasiri, katika kila tatizo Bwana anayo suluhu ya kutatua tatizo. Sema inakwisha leo. Sema inakwisha leo. Bwana anayo suluhu. Anayo suluhu ya tatizo kwenye maisha yangu, kwenye familia yangu, kwenye nchi yangu, kwenye huduma yangu, kwenye kila kitu changu. Bwana anayo suluhu juu ya kesi yangu. Miaka mingi iliyopita shetani akawatesa watu. Mwanaume Yesu akaenda msalabani. Alikwenda msalabani, akaangikwa msalabani, akainama, akakata roho, akasema imekwisha. Kitendo cha kusema imekwisha, wakati ule ule alipokata roho, alishuka kuzimu. Hey ha.
Alishuka wapi? Kuzimu. Akampokonya shetani funguo za mamlaka. Akatangaza ya kwamba kila anayeamini akikaa ndani yangu anashinda katikati ya mashindano. Umeanza mashindano, lakini Bwana anatangaza umeshinda kabla ya mechi kuisha. Ndio maana anasema jaribu liliwakuta katika hali ya kawaida wanadamu, lakini yeye ni mwaminifu akafanya mlango wa kutokea. Sema nimeshinda katikati ya mashindano kwa jina la Yesu. Nimeshinda katikati ya mashindano kwa jina la Yesu. Hakuna sauti yoyote itakayokuwa na nguvu dhidi ya sauti ya Bwana wa majeshi kwenye maisha yangu. Sema kesi yangu inakwisha leo, maana Yesu alisema imekwisha. Alo, natangaza ya kwamba anamalizana nayo leo, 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 anamalizana nayo leo. Haijalishi madaktari wamesemaje kwa kupigwa kwa Yesu msalabani, leo anamaliza kesi ya ugonjwa wa mtu. Come on. Come on. Come on. Come on. Haijalishi wameongea nini, leo anatatua tatizo la mtu mmoja. Waraka wa kwanza wa Petro sura 5. Sema inaisha leo. Sema inaisha leo. Hii kesi inaisha leo. Hili tatizo linaisha leo. Sema imekwisha. Sema imekwisha. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Sema imekwisha. Waraka wa kwanza wa Petro ile sura ya 5. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 ule mstari wa 6 na wa 7 tu. Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Sikiliza, kuna mambo ambayo nyinyi hata kama ni marafiki, kuna mambo ambayo yakimbana mtu ana kikomo cha kujishughulisha na mambo yako. Ila kuna mambo ambayo hata mwanadamu akiweka kikomo cha kuhusika na kukusaidia, hayo mambo ili mradi umeyatambua na umeyapeleka kwa Yesu, Yesu anasema anajishughulisha sana na mambo yetu. Anajishughulisha sana na mambo yetu. Na ndio maana kila muamini anatakiwa anapoendelea kumwamini Bwana, akili yake asiweke katika vitu, akili yake asiweke katika watu, akili yake aiweke kwa Mungu, akili yake aiweke kwa Yesu. Mahali pale ambapo miguu ya watu haitaweza kukanyaga, hapo miguu ya Yesu inaweza ikakanyaga, ikaenda ikakutoa. Mahali ambapo watu wanaogopa wanasema, hey, hilo tatizo ni la kwake peke yake. Nataka nikwambie, unapomhusisha Yesu, yeye anahusika na mambo yetu. Sema leo inakwisha, maana yupo ambaye anahusika na mambo yao. Sikiliza nikwambie, haijalishi tatizo limekaa kwa muda gani, usiangalie muda ambao tatizo limekaa. Elewa neno saizi inasemaje. Neno inaposema ya kwamba Bwana anaingilia kati, achana na kwamba umekaa muda gani. Angalia neno linasemaje. Kama neno linasema Bwana anaingilia kati, yasahau yale ya muda mrefu. Sikiliza la sasa hivi ya kwamba Bwana anaingilia kati. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yohana sura ya 5. Yohana sura ya 5. Yohana Mtakatifu sura ya 5. Neno la Bwana linasema mstari wa kwanza. Baada ya hapo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye Wa kondoo pana birika itwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala. Hebu sema, jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala. Mungu ili kukusaidia aangalie watu wangapi wameingia ibadani. Anaangalia moyo wa mtu mmoja umemwelekeaje siku hiyo, na umetaka asaidiwe nini na Mungu. Jamii ya wagonjwa wengi walikuwa wamefanya nini? Wamelala, vipofu, viwete nao waliopoza, wakingojea maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika lile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya kutibuliwa akapona ugonjwa wake uliokuwa umempata. Na hapo palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Muda wa miaka 38 anaenda kanisani lakini anarudi na ugonjwa. Anaenda kanisani lakini anarudi na ugonjwa. Unajua, unaweza ukajikuta kila siku unakuja kanisani unarudi na tatizo, na wenzako wanashuhudia kwamba madhabahu hii imetusaidia, imetuponya. Shida sio Mungu, shida sio chochote, shida ni wewe, kwa sababu unapoenda kwenye madhabahu haujipeleki wewe kama wewe ukiwa na haja na Bwana, unashughulika na vitu ambavyo havikuhusu. Miaka 38 mtu yupo kanisani, ibada anahudhuria, lakini amekuwa hawezi. Yesu alipomuona huyo amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa na hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Na mimi leo Bwana amenituma nikuulize, wataka Yesu amalize kesi yako? Wataka Yesu amalize kesi yako? Wataka Yesu aingilie kati tatizo lako? Wataka Yesu aingilie kati ishu yako? Wataka Yesu aingilie kati jambo lako? Wataka Yesu aingilie kati ndoa yako? Wataka Yesu aingilie kati uchumi wako? Wataka Yesu akutendee kwenye huduma yako? Yesu akamuuliza, wataka nini? Wataka nini? My wife, dunia tuliyokuwa nayo, kuna wakati mimi sitaeleweka kwako, japokuwa mimi ni mume wako, lakini nataka nikwambie hivi, elewa, yupo anayekuelewa zaidi, anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti, aliyekufa akafufuka siku ya tatu. Hata kama sitakuelewa, mwendee msalabani, mwambie hili nakuhitaji wewe, hili nakuhitaji wewe. Naongea vitu vya ndani sana. Nataka kuna watu wanyanyuke na miujiza yao leo hapa. Naongea vitu vya ndani sana kulingana na Bwana alivyonipaka mafuta. Amenituma kwa hili neno kwamba Benjamin, nitatatua kesi za watu leo. Nitatatua kesi leo. Leo nitatatua kesi leo, asema Bwana. Yesu akamwambia, alipomwambia kwamba nataka kuwa mzima, yule mgonjwa akamjibu Bwana. Yule mgonjwa akamjibu Bwana, sina mtu wa kunitia birikani. Uelewe kwamba ilikuwa ni kesi. Kwenye hii dunia usijilinganishe na watu. Kuna watu wameenda shule, wanajua hata wakifeli kuna watu watawatengenezea mchongo, watapata kazi.